Ma chérie, n'accepte jamais qu'un homme te conditionne pour t'épouser. Mm. Mwanaume mwenye anakupenda hafai kukutilia macondition. Mwanaume mwenye anakupenda hafai kukutilia masharti. Sasa ndakupatia condition ine zenye haufai kuitika kwa mwanaume. Na condition ya kwanza yenye usitikake kwa mwanaume, mwanaume akwambie ki anapenda ubebe mimba njoo akuowe, anataka kuona que uko féconde. Ma chère, mwambie tu que haukwai. Mm. Katala, mwambie haukwai, unajua que haukwai. Ouais, parce que wanaume mingi biko na mentalité ya kimashetani, biko na mentalité ya kimapepo. Mm. Kuko bengine wanakiaka maisha ya mtu kumwaribishia tu avenir, kumwaribishia identité, kumwaribishia jina ya famille. Mama, garçon akikwambia que non, mi nataka nione kama uko féconde ndio nikuoe, mwambie tu siko hai. Anaweza kukupatia hayo hapo, so namwambia que non, njo vile biko, anakwambia siko tayari. Mm. Utamfani, hautamfa kitu. Na kitu ya pili, ma chère, usitikake kuacha kazi yako, usitikake kuacha masomo juu ya mwanaume anakwambia que non, acha kwanza kazi, acha masomo ndio nikuoe. Usitikake. Akikuacha ulishaacha kazi, akikuacha uliacha masomo yako, macho yako ndio itabakia kukuwa nalia kila siku njala, kukuwa nalia kulomba, kukuwa nalia hauna kitu tena. Mzazi naye anaweza kuambia nilikupatia masomo ukaiacha, nilikusaidia kafasi fulani wakupatie kazi ukaikatala, unataka tena nikusaidie ai? Ma chère, cadeau ya kwanza yenye mzazi anapatiaka mtoto wake ni masomo. Mm. Ya pili, kama iko na connexion zake ya kutafutie kazi. Sasa ukifanya ujinga juu ya mwanaume utaishi kulia, utaishi kuteseka, utaishi souffrance, na ule mwanaume anaenda anatafuta mwingine mwenye atapenda, mwenye atajisikia kukuwa naye. Sasa lazima kukuwa makini. Na kitu ya tatu, mwanaume hafai kukwambia umchagule yeye ama uchagule familia yake. Chagula entre mie na familia yako. No, ma chère. Mm. Ule mwanaume anaweza kuacha leo na familia yako itabakia na wewe. Ule mwanaume anaweza kuacha leo na familia yako itaendelea kusoutenir. Sasa hawezi sema que no, utaacha familia yako juu ya mwanaume random guy. Haujue ni familia yake, haujue passé yake, haujue avenir yake, haujue futur, uko pale. Usiwahi itika ile kitu. Condition kumwanaume ni kitu ya mbaya sana. Haufai kuitika mwanaume akucontrôler au point que iko sana kutembea naka mkono yake. Na kitu ya ine yenye haufai kuitika kumwanaume, akwe na kumaltraiter mbele ya batu. We unamuheshimia, unamudevoir respect, mais hafe kukuwa na kumaltraiter mbele ya batu, kutaka kukushusha kila saa yenye muko naye, anatakaka tu kukushusha, aoneshe kila mtu que hauna valeur maisha yake, hauna importance, uko pale ushakuwa bibi, uko fiancé. Mwanaume afe kukuwa na kushusha mbele ya barafiki yake, mbele ya bandugu yake, mbele ya familia yake. Hata kama uko mwanamke, anafaa kucontrôler langage yenye anakuwa nakuongelesha nayo. Mwanamke anafaa kujifaire respecter. Ukionaka uko mu relation na mwanaume mwenye hakuheshimie, hana malimites kuweye, achana na ule mwanaume juu hakupendi, hakupendi. Kuko kitu yenye namuikalisha kwenye huko, kuko kitu yenye natuma anaikala na wewe, kuko kitu yenye natuma iko na wewe mu relation.